Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Njombe kinaendelea na bidii ya kuongeza wanachama wapya ambao wamefika idadi ya wanachama 60,510. Aidha, licha ya ongezeko hilo, katibu wa CCM wilayani Njombe Hanafi Msabaha amesema kwamba licha kuongezeka kwa wanachama hao bado hawajaridhishwa na kasi ambayo ilikuwa ikitumika, imeonyesha hairidhishi, na wanahakikisha wanajipanga kununua vifaa ambavyo vitapelekwa kila kata wilayani Njombe ili viongeze wanachama wengi zaidi.
Tumeendelea kufanya kazi ya kuongeza wanachama japo spidi ilikuwa sio nzuri. Tulikuwa na wanachama 58,700, lakini mpaka jana tuna wanachama 60,510 wilaya nzima. Mwaka 2019 tulifanya zoezi la uandikishaji wanachama katika mfumo wa kielektroniki, waliandikishwa wanachama 17,000, lakini mpaka jana tuna wanachama 18,000 na kama 900 hivi ambao wameshaandikishwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Kazi hiyo ni kazi ya kudumu, tutaendelea nayo, ina changamoto nyingi, na moja ya changamoto ni kwamba vile vifaa vya usajili, simu zile tunazo chache, tuna simu 6 tu wilaya nzima. Lakini tumejipanga, tumekubaliana kamati ya siasa kutumia rasilimali zetu tulizonazo, tutajitahidi tununue simu zile za shilingi 540,000 angalau basi kila kata, kama sio hatujashuka kwenye matawi, lakini angalau kila kata iwepo simu kwa ajili ya usajili wa wanachama. CCM oyee! Lakini zoezi la ulipaji wa ada pia limekuwa likisumbua, isipokuwa mwaka 2019 ambapo wale wanachama 17,000 waliandikishwa kwenye mfumo wa elektroniki wote walilipa ada. Ile miaka iliyoendelea 2020 na 2021 zoezi la ulipaji wa ada limesuasua kwa sababu kadhaa ambazo tumezieleza kwenye taarifa yetu ambayo nimekukabidhi, utaiona. CCM oyee! Na miongoni mwa sababu ni kwamba wanachama ambao wameshasajiliwa kwenye mfumo bado uelewa wao ni mdogo wa namna ya kulipa ada zao wenyewe wakiwa nyumbani huko na simu zao. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, wapo wanachama ambao sasa bado wale zaidi ya 40,000 ambao bado hatujawasajili kwenye mfumo. Na kwa sababu mfumo wetu wa ulipaji wa ada ni wa elektroniki vile vile, hiyo pia imechangia zoezi la ulipaji wa ada kushuka. Lakini katibu wa mkoa, nikupe habari njema kwamba sisi secretariat ya wilaya kwa maelekezo ya kamati ya siasa ya wilaya tumeanzisha program maalum, mkakati wa kuhakikisha wanachama wetu wote wanalipa ada. Na tumekubaliana kufanya hivyo kwa sababu zoezi la uandikishaji wa wanachama kwenye mfumo wa elektroniki ni jambo lingine na suala la ulipaji wa ada ni jambo lingine. Kwa hiyo tumeamua sisi kutumia mifumo ile, kuunganisha ile mifumo, mfumo wa elektroniki na mfumo wa vitabu, kwamba ulitupa namba za malipo ya ada, kwamba hata yule mwanachama ambaye hajasajiliwa kumbe anaweza kulipa ada kwa kutumia ile control number ya wilaya ya jumla. Kwa hiyo tumeanza kazi hiyo, na mpaka jana, basi tumeanza Ijumaa iliyopita, mpaka jana wameshalipa ada wanachama 750 wakiongozwa na kata ya Njombe mjini. Na kuna mifano tu nitakuonyesha ambavyo tunavyofanya. Kwa hiyo mwanachama ambaye ameandikishwa kwenye mfumo wa elektroniki lakini amepoteza namba, tunamtolea namba kwa kutumia zile zile simu, analipa ada yake. Na ambaye hajajiandikisha pia tunapokea ada yake kwa kutumia risiti, alafu ada yake inaingizwa kwenye control number ile ya jumla, na yeye bado anapata message kama amelipa ada. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, viongozi na wanachama ambao mko hapa, hakuna sababu ya kutokulipa ada eti kwa sababu hujasajiliwa kwenye mfumo wa nini? Wa electronic. Kwa sababu habari ya mfumo wa electronic ni kubadilisha kadi, lakini habari ya kulipa ada inahusu wanachama wako. Kwa hiyo hata kama una ile kadi ya kijani bado suala la kulipa ada liko pale pale. Tumeendelea na kupokea maelekezo yale ya uanzishaji miradi. Mpaka wiki iliyopita tumekuwa na miradi mipya 7 ya kiuchumi. Miradi mitatu ni ya wilaya na miradi mingine ni ya kata na matawi. Na kati ya hiyo kuna miwili ya jumuiya. Tutaendelea na kazi hiyo, lakini pia tumekubaliana na viongozi kuhakikisha ndani ya mwaka huu, kabla hatujafika kwenye uchaguzi mwaka 2024, angalau tuwe tumefikia 50% ya matawi yetu ambayo hayana ofisi, tuwe tumejenga ofisi. Kwa hiyo kuna kazi ambayo tumewapa viongozi kwa kushirikiana na sisi wilaya pia tutakuwa tunatoa mchango wetu. Katibu wa mkoa.
Hivyo, Erasto Ngore, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Njombe, na Amina Imbo, katibu wa CCM mkoa wa Njombe, wamesema kwamba viongozi wote wa matawi wahimize wanachama kuhakikisha wanalipa ada ya wanachama, huku wakiwapongeza wanachama kwa ushirikiano ambao wameonyesha kutoka wanachama 58,700 mpaka wanachama 60,510, huku wakiwaomba waendelee kuhimiza wanachama wapya kwani ongezeko hilo bado haliridhishi.
Sasa unatakiwa ukalipe ada wewe, kwa sababu wewe ni mzalendo, ukamwambie na jirani yako alipe ada ya chama. Tunataka tufanye maajabu kwenye mkoa huu. Wanatusema tuko kwenye 10 bora, tunataka tuende mpaka kwenye 5 bora zinazofanya vizuri. Makofi kwa mkoa. Na hatutafanikiwa kama wenzetu hamtatuunga mkono. Nendeni mkalipe ada. Hatuna wasiwasi na katibu wa chama wa wilaya. Niwaambie, hatuna wasiwasi na katibu wa chama wa wilaya. Yaani huyu haondokaki kama anapandishwa cheo. Kama hapandishi cheo atabaki hapa milele. Amefanya kazi kubwa sana katika wilaya ya Njombe. Katibu mdogo mweupe, akili nyingi. CCM oye! Kwa hiyo msimuangushe katibu. Na wilaya ya Njombe ndio wilaya yenye wanachama wengi. Mkifanya vizuri mtakuwa mmeubeba mkoa. Mmenielewa jamani? Mtakuwa mmeubeba mkoa wa Njombe.
10. Kwingine unapiga makelele, unasema, unaelekeza, bado uchumi upo nyuma. Lakini tulipeana maelekezo, tukapeana na miezi hivi, tunapita kuangalia, je, yale mliotuambia na tuloagiza mmetekeleza? Sasa yeye ndani ya miezi mitatu kafika 100%. Mfagilieni. Ukija kwenye ada unamkuta amebuni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa sina. Tulikuwa tunasubiri tu watuletee namba zao walipe, lakini yeye kila kabuni kapeleleza, kajua hii hela itaingia kwenye mpango wa pesa zetu za wilaya na itajulikana watu wangapi wamelipa na tutapata asilimia ngapi. CCM oyee! Lakini hii nawapongeza kwa kuwa na ushirikiano. Hapa mmeona tumeitana hapa viongozi, mmekuta mko nusu nusu, lakini Msabaha anajikakamua naye anataka kufikia kama wilaya tulivyo na umoja mkoa. Yaani Msabaha na sekretari yake hawaachani mpaka tunasema sengine tunasemaje, huyu Msabaha naye anataka kuwa mjinga naye kama jumuiya. Maana ukimwambia kitu mara akamwita Dani, mara akamwita Sauda, mara akamwita mwenezi wake, wanakuja wote kama sungusungu. Msabaha tumekuta wewe peke yako, hao wengine wa nini? CCM oyee! Hiyo ndio inatakiwa umoja. Kwa umoja uko vizuri. Maana hata kama tukiongea hatuwezi kuongea kutumia nguvu kwamba ile kazi unaifanya. Swala la ziara, uhamasishaji. Tumepita ziara na kila siku tunasikia mko ziara na tunafuatilia. Hiyo ndio inatakiwa viongozi. Lakini sio kiongozi anafuata basi kiongozi wa kata basi naye aendi kwenye matawi. Chama kule chini kitakuwa hakipo. Tumehamasishwa kufanya ziara. Kija kiongozi akikupa hata maneno mawili, fanya ziara, nenda kwa wananchi kule, kwa wanachama, chama kitakuwa imara. Sisi lengo letu tusiwe kwenye 10 ya mwisho, tuwe kwenye 10 ya mwanzo. Na wenyewe mmeona hata kwenye uchaguzi hatukufika lengo la chini, tumefika lengo la juu kutokana na sisi wananchi wetu ni wadogo. Lakini kama tungekuwa na wananchi wengi katika mkoa wetu tungekuwa namba 3. Lakini ukija kwenye kanda ya kusini tuko 3 bora. Jipagilieni wenyewe viongozi. Kanda ya kusini tuko 3 bora. Kwenye kazi ya uhamasishaji na kufanya kazi bora ya Chama cha Mapinduzi bila vurugu, bila maneno, tuko namba 1. CCM oyee! Hiyo yote tunakushukuruni nyie kwa ushirikiano wenu. Hapo ndo chama uchumi utaingia. Msabaha kwenye swala la uchumi Wala huwezi ukatugea shida kwa sababu mwenyewe ni mchumi, lakini mwenyewe kama vile unafuata nyayo zangu. Hakuna wilaya nilopitia ama mkoa nilopitia bila kubuni kitu na nikaacha maendeleo, watu wakapata mapato. Hii ndio kiongozi. Usifikirie kwamba mimi nitahama kesho. Unafanya kama vile upo, unafanya kama maendeleo ya nyumbani kwako, unajenga ghorofa lakini kesho huenda ukafa. Ndio hii unaoifanya, unaweka mapato lakini kesho na kesho kutwa lazima utaondoka. Sisi ni watendaji, lazima tutaondoka. Sisi sawasawa na wingu la mvua. Mimi nakupongezeni sana. Kuna swala la vijana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, nalo umelisimamia, nasikia viwanja umeshapata. Swala la UWT, amekuta kuna mapato ya UWT lakini akasema haikubaliki, lazima nibuni kitu hapa. Ameanzisha mabanda ya maduka, hata akiondoka inaonekana maduka yapo ya UWT wilaya, lakini na huku chini wanaendelea. Ukija kwenye wazazi walikuwa hawana miti hawana nini, kaja kwa wiki mbili, nimemwambia ni wewe umevunja rekodi, umefika kwa muda mchache umeshaenda kwenye kata. Yaani muda mchache lakini amefanya ziara na wenzake. Wengine anasema mimi nasubiri sijui nini, anakaa nyuma. Hii ndio inatakiwa kwenye chama.